Nyota ya Mbwana Ally Samatta imeendelea kukua na kung'ara katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Na hii ni baada ya ile klabu ya zamani ambayo Mbwana Ally Samatta alikuwa anaichezea KRCGenk kupitisha draw ambayo alikuwa anatafuta Goal of the Year 2019-2020. Na katika draw hii kuna watu zaidi ya kuna watu tisa, majina ya watu tisa ambayo yameorodheshwa, moja wapo ikiwa ni Haig, lakini Samatta, Berge, Mahele, Thorstvedt, Harosvik and Ito. Na hawa ni watu mbalimbali na ni magoli mbalimbali yaliyochezwa, ni mechi mbalimbali zaidi ya tisa ambazo zilichezwa na wameonyesha magoli mbalimbali yaliyofungwa, na wakawa wanaendesha hii draw ya kutafuta lipi litakuwa ni goli la mwaka 2019 2020. Itazame video hii halafu nitarudi kuelezea kidogo. Katika video hii unaweza ukatazama na kuona kwamba Mbwana Ally Samatta ametokea mara mbili, nafasi ya pili na nafasi ya tano. Lakini pia na ameonyesha magoli yake mbalimbali vile jinsi ambavyo amefunga. Mojawapo ilikuwa ni ile ndani ya 18 kwa kufunga kwa mguu wake, lakini pia na jingine alikuwa amefunga dhidi ya Liverpool ile mechi ambayo ilichezwa ya UEFA, na akafunga kwa kichwa, goli zuri kabisa la kichwa alilopata. Sasa hawa jamaa wakaposti posti nyingine na kuandika kwamba and the winner is Ally Samatta, goal of the year with his beautiful header against Liverpool. Congrats Ali. Wakatagi pale haina kufeli kale kamsule ambako Mbwana Ally Samatta Suzana anaonyesha na ka love kidogo na bendera pia ya taifa, afu kamtagi Sama Goal mwenyewe. Hii ni habari njema sana kwa Mbwana Ally Samatta, na ikumbuke tu kwamba Mbwana Ally Samatta hayupo tena katika klabu hii, lakini amehamia kwenye klabu ya Aston Villa, lakini bado nyota yake imeendelea kung'ara na umahiri wake au kazi yake au effort yake ambayo alifanya wakati yuko pale imeonekana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo congrats kwa Mbwana Ally Samatta, na kiukweli numbers don't lie. Na yale ambayo ameyafanya yataendelea kukaa kwa zaidi ya vizazi na vizazi na vizazi vijavyo. Na hii inaonyesha tu kwamba Mbwana Ally Samatta ni kwa kiwango gani anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania, anaendelea kutambulisha Tanzania to the world. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ni maombi yangu kwa wachezaji mbalimbali wa sport kutoka Tanzania wataendelea kupeperusha bendera, na baadaye hatutakuwa tuna jina tu la Mbwana Ally Samatta, lakini tutakuwa tuna majina ya watu mbalimbali, wachezaji mbalimbali kutoka Tanzania ambao watakuwa wanapeperusha bendera hii ya Tanzania. Na ikumbuke tu goli hili ambalo alifunga lilikuwa ni la maajabu sana, kwa sababu ni watu wengi ambao walikuwa wamemzingira. Yaani hapo ukiangalia ni mabeki zaidi ya watatu walikuwa hapo karibu yake, lakini hawakuweza kumzuia yeye kufunga bao hili, na alifunga goli ambalo lilishangaza dunia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo big up Mbwana Ally Samatta na congrats kwa kuwin hii position ya goal of the year. I like video hii, comment, lakini pia subscribe kupata taarifa mbalimbali. Swahili Nation, Swahili to the world. Peace out.